E bana, mpenzi mtazamaji wa Gwhite Media, ndo tayari tumeshafika na kwao bwana harusi Bwana Sesani Samuel Mangalaya, na hapa ndio nyumbani kwao kama unavyoona geti kali, maunyamwezi ni mengi, ambaye siku ya kesho anakwenda kufunga ndoa, yani pingu za maisha. Nyuma ya kamera niko na Chui Palazzo aka Santana, na mimi host wako kwa siku ya leo ni Kulia OG au mtu makini. Twenzao tukasikilize kile ambacho wazazi wanacho. Bana, tushafika hivyo, tunafungua geti tunaingia ndani.
Combination sound.
Na tayari niko na babake mzazi. Kwa hiyo tuende kumsikiliza babake mzazi kile atakachokwenda kutuambia siku ya leo.
Mimi naitwa Samuel Mkuya Mangalaya. Ni utaratibu wa maisha ya binadamu.
Ndio.
Kuna kuzaliwa, kuna kuoa, kuna kifo.
Ndio.
Sasa hatua ya pili amefika ya kuoa. Kwa hiyo sisi kama wazazi wajibu wetu ni kumsapoti kijana ili aweze kufanikisha harusi yake.
Ndio.
Kujipanga kwenye shughuli ya kesho.
Ndio.
Na mtegemea Mwenyezi Mungu, maana kila jambo lazima tumtangulize Mungu. Mimi nafikiri shughuli zitakwenda vizuri kama zilivyopangwa na kamati, na sisi kama familia tumejipanga vizuri, na kwa sapoti ya kamati na baadhi ya marafiki na ndugu.
Ndio.
Mimi nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mtarajia mambo mazuri. Kitu cha kwanza kwenye ndoa, kwanza awe mwaminifu kwenye ndoa yake, na pili awe na upendo na mke wake. Swala la muhimu kuliko yote, amshike Mungu wake. Awe anasali sana na kuhakikisha anaamini Mungu yupo na amtumainie Mungu kwa kila jambo. Nafikiri akishamtumainia Mungu kila jambo litawezekana. Ndoa ni mtihani mkubwa sana wa maisha, na kitu kikubwa ni kuvumiliana. Hakuna binadamu aliyokamilika. Kila jambo linawezekana kama una Mungu. Kama huna Mungu halitawezekana.
Kesho mambo yatakuwa ni fulu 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 shangwe, fulu sherehe, na mzee wetu ana furaha sana siku ya kesho. Basi tusiishie tu kwa mzee, basi twende na kwa mama mzaa chema. Asante sana mzee.
Yaani siku ya kesho naitarajia, kwanza namuomba Mungu sana iweze kumalizika vizuri na salama.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hayo mambo ni Mungu aliyapanga.
Ndio.
Kwamba atakutana na huyo ndio atakuwa mwenzi wake. Yaani nimejipanga vizuri. Yaani vitu ni motomoto.
Acha wewe.
Mnakaribishwa wote, mtashuhudia wenyewe. Ng'ombe mbili, mbuzi na madikodiko aina zote yapo.
Ndio.
Yaani tuseme kwamba ni Mungu amefungua njia, kwa sababu wengi wamekata tamaa, vijana wanaona maisha ni magumu, ndio maana wanakimbia ndoa, na ndoa zimekuwa ni changamoto.
Ndio.
Sio kwa mtoto wa kike wala wa kiume. Lakini na mshukuru Mungu kwa kupata huyo kijana kupata mwenzake, na waombea waweze kuishi kwa raha na mstarehe, na Mungu awatangulie maisha yao yote. Ninajua ndoa tunapewa cheti kabla hatujaingia kwenye mtihani wenyewe, lakini huo ni mtihani ni mgumu ukitaka uwe mgumu. Lakini ukitaka uwe rahisi unakuwa rahisi. Kwa maana gani?
Ndio.
Mkielewana na mwenzako, ina maana kwamba namuhusia kijana wangu atakapopata huyo mwenzake, watakapokuwa pamoja waweze kuheshimiana. Kitu kikubwa wamtangulize Mungu, wakimtanguliza Mungu ina maana mambo yao yataenda sawa kabisa. Yaani nawakaribisha, nawaambia kwamba vitu viko vizuri, mambo yataenda vizuri, kama ni usafiri upo, kama ni chakula kipo, vinywaji vipo vya kutosha. Raha mstarehe wataendelea, yaani wataenjoy.
E bana, huyo alikuwa mama wa bwana harusi wa siku ya kesho. Anakwambia amejiandaa na amejipanga sana kuliko maelezo. Ng'ombe zipo, kila kitu kipo, vinywaji, usafiri wa kutosha. Ni wewe tu kuja kwenye sherehe hiyo ya siku ya kesho. Basi twende kwa dada yake na bwana harusi.
Naitwa Suzi Samuel Mangalaya. Ni swala la heri kwa kweli kupata jiko.
Ndio.
Pia tunamshukuru Mungu na muombea maisha mema, amtunze wifi vizuri. Maamuzi yake aliyofanya ni mazuri, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume kufanikiwa lazima awe na mwenzake pembeni. Kwa hiyo ni step nzuri aliyoichukua, amejitahidi na amefanya jambo la hekima kulingana na mtazamo wa mtu, ila tukienda kiuhalisia, ndoa ni mibaraka. Au wenye mitazamo hasi labda hawako tayari au Hivyo wanaona ndoa ni kifungo na mambo yao behind ambao wakiingia kwenye ndoa itawalimit. Kwa hiyo ndio maana wanakuwa ndoa ni jambo jema na
Eh bana, bidada anachekelea kabisa. Tutaaminije sasa kama unamkaribisha kwa bashasha na furaha?
Siku ya kesho mtaona. Pata bahati pia tumefurahi sana kwa wenyewe kuitikia wito wetu. Ya Gwhite ni wachapakazi kama hivyo tulivyowaona na tunaendelea kuwaona. Kwa hiyo tumefurahi kuwa na nyie kama wasimamizi wa hichi kitengo.
Eh bana, huyu ndo bimdada ambaye siku ya kesho anakwenda kumkaribisha wifi kwenye familia ya mzee Mangalaya. Asanteni sana na chao. Nyuma ya kamera niko na Chui Palazzo aka Santana, lakini pia na mimi host wako wa siku ya leo nilikuwa ni Kuria OG from TARIME Mara Tanzania, the vocalist number Moko. Ukipenda kuniita mtu makini unaambia ni shout out sana. Tukutane siku ya kesho kazini.
Ni wewe umenikubali.